Radio kama kawa, inakuwaje sasa?
Na the dopest host, co-host, Brief and brief.
Brief and brief.
So brief, kuna ni kitambo sana tulikuwa tunasema Naiboi Worldwide
Naiboi.
Na tuko tupa chokwa ni boss.
Boss iko nini? Yeah. Best yangu sana.
Sasa kuna ngoma fulani aliimba sijui nini ya mwanaume, sijui nini heshimu mwanaume, sijui nini na wanaume.
Usi something mwanaume.
Usipime mwanaume.
Ehe.
So for all along Naiboi alikuwa yeye ndio the dopest artist tulikuwa na yeye.
Mazee alikuwa our male artist, mazee alishikilia pahali kwa industry sana big time.
Aya, the last 5 years Naiboi akatoka akaenda majuu. Unajua hiyo scenario?
Alipotea mayolos kidogo.
Enda kuendesha lori.
Ah, hiyo ni okay, hiyo sijui.
Tunasema tu ukweli. Unajua hizi vitu tunaweza kuficha. Haya, alienda fanya nini majuu?
Okay, siko sure, sijai uliza akanipea hiyo jibu, but najua tu alikuwa mayolos. Okay, kukaa maybe na familia. Story ya job sijui.
So tangu Naiboi ajet back to the country
Which was last month.
Last month.
November.
Ashaanza kupiga ma club tour.
Club appearances.
We expecting new music from Naiboi.
Oh, Naiboi.
Naiboi amekuwa majuu.
Oh,
Anajua anakuwa anaandika, anajua nini inaendelea Kenya.
yeah, true.
Tuko na social media handles unlike Nyashinski aliendanga majuu kama social media si active sana. Una get?
Yeah, alipiga 10 years, yeah.
But hiyo alienda saa zile TikTok kitu yote sema hii nitoke itamfikia.
Vitu zinaweza trend one time.
Sijui nini nini inamfikia. Unaona?
Aha.
So anafaa kwa alikuja asha drop doba mbili. Unaona?
Oh, tuseme saizi angekuwa na some of the bangers saizi zingekuwa zinapiga club mbaya. Ma hit song mbili tatu hivi.
Jamaa tena amekuja ameanza ku club appearance.
Sasa unajua sasa it's
Ama mimi ndio sielewi, tebu nieleze.
kenye mimi naweza sema ni maybe ni strategy yake, maybe alikuwa anasema akikam aone ajaribu na kugive watu memories kwanza, aone kama bado ako na fan base yake intact, so that aone kama anaweza toa something later on, a new thing for his fan base. Ama tuseme maybe venye alikuwa Mayolo haku have a lot of time maybe to record nini nini, and then venye akaingia huku maybe ma promoters wakamapproach wakamwambia, "Naiboi, tuzunguke, we bado ni artist wetu." So it's a nini ni 50-50 hiyo design. Yeah, maybe ma promoters ndio wameamua kumchezea hiyo design, ama yeye mwenyewe anaichukulia kama strategy ndio aone kama bado ako na hao ma loyal fans. Yeah.
Lakini kama ni strategy, that's a wrong strategy.
Why do you
That's a very wrong strategy.
see wrong strategy, bro. See, okay, ni venye tu naweza ingia ground.
Club appearance ni free. Hakuna mali tumeenda hapa ukuje tukuone hapa.
No, but okay, see, okay, kuna club appearance, but also kuna ile si, ana pia akiperform, right?
Akikumbusha watu.
Si ndio nasema like hiyo kufika hapo Bukla perform ngoma zake mbili tatu zile za kitambo to just showcase, because unaona hii kampeni yake ilianza, I think the time Christoph came back or when Christoph akianza kuambia wasee wanadai, kila watu waliingia social media wakisema wanataka Naiboi arudi, Naiboi arudi, Naiboi arudi.
Bro. Yes.
Si kulikuwa na hizo campaigns, eh? So utapata that was the first strategy that ilianza, then later on ndio sasa maybe strategy sasa ya kukam na kuingia kwa club inaendelea. I think ni strategy tu, bro.
Aingie kwa hiyo sasa, hiyo strategy aingie kwa atafute video director mnoma, aende achilie sasa ni time ya kupati. Unaona?
Kani sai hawezi toa, tushachelewa.
Alafu atoe ngoma, mambo ya hii ya kunini.
Naiboi na kuhala, bro, piga track, najua uko nazo.
Aachilie.
Achilia tu mazee, wacha kuzifungia.
Awache kujipata pata. Unajua pia Kenya tutachoka na mtu haraka. Unafaa ukuje kama kuna upepo. Jose, unaona venye Willy Paul sema Willy Paul, Willy Paul, Willy Paul, Willy Paul alipanda na kesho yake ashatoa concert yake, ako na show 14th.
Mbio mbio. Pose.
Una get?
Si kila mtu cheza kiclout, bro. Watu wengine kabisa.
Na hiyo si clout, unaona? Ni ukweli yenyewe.
Ndio nasema strategy si yake. Una get una force ikuwe hivyo. Lakini mimi sasa naingia na try kuingia kwa mindset yake. Maybe it's a strategy. You get? Yeah, so na analyze too. I'm just on analyzing.
Kama una feel strategy unaweza ni well and good, na kama una feel ametuweka kama mimi nataka tarehe 24
Well and good.
Akuwe ana hit.
Nikuwe na doba ya kuingia tarehe 25 nikitoka tarehe 26. Unaona?
Swafi. Sikia comment section hapo tuambie unadai aje. Yes.
Aha, and this is Bangu Radio.
Radio.
Haina noma.